Asante sana kwa kuchagua channel ya Ulimwengu wa Simulizi. Na leo imekuwa siku nzuri sana, siku tulivu, tumeweza kukutana tena kwenye mwendelezo wa simulizi hii ya Black Magic, ikiwa ni sehemu ya 4 tupo nayo leo. Tuliishia sehemu ya 3 pale ambapo Ajaila alikuwa amepiga kelele kali sana, kelele ambazo zilipelekea kumwamsha nyoka ambaye alikuwa amejipumzisha pembeni kwenye lile bonde ambalo Ajaila alikuwa ametupwa pale. Na yule nyoka baada ya kukurupuka pale kwa sababu ya kelele kali alizopiga Ajaila, alikwenda moja kwa moja na hasira alizokuwa nazo, akaenda kumkunja Ajaila pale alipokuwepo, akiwa na lengo la kumvunja vunja Ajaila mwili wake ili aweze kummeza. Ni kawaida ya nyoka kufanya hivyo. Sasa hapo ndipo tuliishia, ambako Ajaila alikuwa anaomba sana msaada, lakini alionekana hakuna msaada wowote ambao anaonekana ataweza kuupata maeneo yale. Twende pamoja sehemu hii ya 4, usiende mbali na mimi. Kama huja subscribe channel hii ya Ulimwengu wa Simulizi, ni wakati wako wa kufanya hivyo sasa, kwa sababu simulizi ni nyingi sana zinakuja kwenye channel yako ya Ulimwengu wa Simulizi zikiwa zimejaa burudani ya kutosha, lakini pia zina lengo la kutufundisha, kwa sababu simulizi hizi zinalenga sana maisha ambayo yapo kwenye dunia yetu ambayo tunaishi au maisha walioishi wenzetu, aidha miaka ya nyuma au wakati huu wa sasa hivi. Kwa hiyo tuna burudani, lakini pia kuna elimu ambayo tunaipata kupitia hizi simulizi. Mtunzi wa simulizi hii ya Black Magic anaitwa Athumani Ruvuli, lakini imetiwa nakshi nakshi ya sauti na mimi rafiki yako wa muda wote naitwa Pasco Gwami. Twende pamoja sehemu ya 4 hii hapa. Yule nyoka baada ya kumvamia Ajaila pale alipokuwa amekaa, alizunguka mwili wa Ajaila wote, na kisha nyoka yule alijikaza kama kawaida ilivyo kwa nyoka wanavyofanya, ili aweze kuvunja mifupa ya Ajaila, kwa sababu hawezi kummeza akiwa mzima. Basi yule nyoka alipoanza kumbana Ajaila kwa nguvu, Ajaila alipata maumivu makali sana maskini. Alipiga kelele sana kutokana na maumivu yale, lakini hakuonekana kabisa kupata msaada wowote. Lile bonde lilikuwa ni kubwa sana na pia sio makazi ya watu. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba hapakuwa kabisa na dalili ya mtu ambaye unaweza kusema ataweza kumsaidia Ajaila katika eneo lile. Machozi mengi sana yalizidi kumtoka Ajaila. Lakini ghafla yule nyoka alibadilika kutoka kwenye umbile la nyoka na kuwa bibi kizee. Aligeuka na kuwa bibi kizee wa miaka mingi sana. Ajaila akiwa kwenye mikono sasa yule bibi aliendelea kulia kwa sababu alishangaa ghafla kuona yupo kwenye mikono ya bibi. Na yule nyoka baada ya kubadilika kuwa bibi alianza sasa kumwonea huruma Ajaila. Akaanza kuimba wimbo mzuri sana wa kumbembeleza. Baada ya muda kidogo Ajaila aliacha kulia. Bibi aliendelea kuimba mpaka ikafika wakati Ajaila akalala kabisa usingizi kwa sababu ya nyimbo ambayo bibi alikuwa anaimba. Ilikuwa ni nyimbo ya ajabu sana aliyoimba yule bibi. Sasa baada ya Ajaila kulala, yule bibi aliondoka moja kwa moja akiwa na Ajaila kwenye mikono yake. Alikwenda naye mpaka sehemu ambayo yule bibi alikuwa anaishi, ilikuwa ni sehemu ya mapango. Basi alipofika naye pale kwenye yale mapango, alimlaza kwenye kitanda, kitanda ambacho anatumia bibi. Usifikiri kitanda hiki ni 6 kwa 6 yenye godoro kubwa, ni vitanda vya kimaajabu sana. Basi baada ya bibi kumlaza yule Ajaila pale kwenye kile kitanda chake, bibi alifumba macho yake na kumchunguza Ajaila. Alitumia muda mrefu sana kufumba macho yake na kukagua vizuri sana maisha na historia ya Ajaila. Bibi akiwa amefumba macho yake, aliyaona maisha yote ya Ajaila tangu alipokuwa yupo ndani ya tumbo la mama yake na mpaka siku ambayo amezaliwa. Bibi baada ya kuona historia yote hiyo, alifumbua macho yake, machozi yakiwa yanamtoka huyu bibi. Baada ya hapo bibi akasema, "Ah, pole sana mjukuu wangu. Umepitia mambo mazito sana. Na kuonea huruma sana kwa matatizo yaliyokukumba. Na ndiyo maana nimeshindwa kabisa kukutafuna, japo nina njaa kali sana hapa nilipo. Kwa ubaya aliyokufanyia bibi yako na baadhi ya majini. Pole sana, umeteseka sana mjukuu. Sasa nakuahidi, kwa sababu umepitia mateso mazito sana, kuanzia leo nitakupatia nguvu zangu zote ili uende ukawasaidie wote waliokuwa kwenye mateso, hata kama utakuwa hauwafahamu. Nenda ukawasaidie. Kuanzia leo nitakupatia malezi. Ukiwa mkubwa nitakuambia ukweli kuhusu maisha yako mjukuu wangu. Pole sana. Pole sana baba.
Naamini utakuwa ni mwenye nguvu kubwa sana. Basi baada ya bibi kufanya mambo yote hayo, alimaliza na kumrudisha Jaila kitandani. Bibi akaondoka na kwenda kutafuta chakula. Sasa maisha ya Husna yalikuwa bado yapo kwenye mateso makubwa sana. Husna akiwa bado amefungwa kamba, alikuwa anapata maumivu makali sana. Hii ni kutokana na jeraha la kisu ambalo alichomwa na bibi kwenye mkono wake. Husna aliendelea kulia kila siku, usiku na mchana. Miaka yote Husna alikuwa ni mtu wa kulia tu. Kidonda alichokuwa amechomwa na bibi kwenye mkono kilikuwa kimeshaanza kuoza na kutoa wadudu. Sauti aliyokuwa anaitoa Husna ya maumivu makali sana ilipenya na kumpatia maumivu makali zaidi Athumani, ambaye yeye alikuwa amefungiwa ndani ya chumba cha kichawi kwenye himaya ya huyu bibi yake. Athumani alijaribu sana kuvunja mlango ili aweze kwenda kumtazama mke wake na kama itawezekana aweze kumsaidia, lakini alishindwa kutokana na uchawi mkali sana ambao bibi yake alikuwa ameuweka pale. Huyu bibi naye sio mdogo, katika ulimwengu wa kibinadamu ni msumbufu sana, lakini kuna watu ambao wanamzidi nguvu. Ndio hivyo tena, mambo huwa yanazidiana. Basi Athumani alibaki kulia tu kwa uchungu, lakini hakuwa na kitu cha kuweza kumsaidia mke wake. Aliyasikia maumivu yote na mateso ambayo Husna alikuwa anayapata kutoka kwa huyu bibi, lakini ndio hivyo tena. Sasa baada ya pale ilipita mwezi mmoja, mkono wa Husna ulizidi kuwa unaharibika zaidi na kutoa harufu kali sana, kwa sababu kile kidonda kilikuwa ni kikubwa, na pia alikuwa hapati huduma yoyote. Zaidi zaidi alikuwa anazidi kupigwa bakora na kuteswa. Sasa siku moja baada ya mwezi mmoja kupita, bibi yake na Athumani alikuja kumtoa Athumani nje. Halafu alipofika pale akamwambia, mjukuu wangu, sasa unaiona faida ya ubishi wako. Kama ungenipatia mtoto wako, haya yote yasingewapata. Hebu mtazame mkeo. Mwangalie mke wako hali aliyokuwa nayo kwa sasa. Hivi bado unampenda? Athumani alimtazama mke wake Husna. Hakuamini kabisa kumwona Husna alivyobadilika. Athumani akiwa bado yupo katika mshangao mkali, bibi akaendelea kusema, mjukuu wangu, unashangaa nini? Ah, ni hii harufu unayoisikia eh? Harufu hii inatoka kwa mke wako. Ameshaoza. Mkono wake niliuchoma na kisu. Sasa nahitaji nikusamehe mjukuu wangu, lakini ni kwa masharti. Nenda ukamtafute mtoto wako popote alipo. Umtafute mtoto wako mlete hapa. Hilo la kwanza. Sharti la pili, kwa sababu mke wako ameshaoza mkono, huyu lazima tumtoe kafara. Tena inabidi tuanze na mke wako kabla ya mtoto wako. Mambo mawili hayo. Umenielewa Athumani? Athumani baada ya kuambiwa hivyo alishikwa na hasira sana. Mwili mzima ulianza kutetemeka. Alimtazama bibi yake kwa hasira sana. Halafu Athumani akasema, nisikilize bibi, kamwe siwezi kumkataa mke wangu hata kama angeoza mwili mzima. Siwezi kumkataa, bado atabaki kuwa mke wangu na nitampenda siku zote mpaka siku yangu ya mwisho ya kuondoka duniani, kurudi kwa Mola wangu, na wala sio kuchukuliwa na wachawi kama wewe. Nampenda sana mke wangu. Wewe sio bibi yangu. Wewe ni shetani mwenye mguu mmoja. Tena kuna uwezekano hata huo mguu mmoja huna. Wewe ni shetani kilema. We bibi wewe, hivi bibi wewe ni roho ya aina gani uliokuwa nayo? Umeumbwa na nani bibi? Ha! Unamtesa mtu kiasi hiki? Nakuchukia sana we mzee. Naomba Mungu anisaidie. Ipo siku nitapata nguvu, na nikipata nguvu nitakuonyesha. Athumani, kimya. Umeongea maneno mengi sana Athumani. Walinzi, hebu kata ulimi huyu mjinga, halafu tuone kama ataendelea kunijibu. Sasa baada ya hapo, walinzi kama walivyokuwa wameelekezwa na bibi walifika pale na kumkamata Athumani. Lakini Athumani hakunyamaza, aliendelea kupiga kelele na kuongea maneno ya hasira sana. Hata kama utanikata ulimi, bado nafsi yangu itaendelea kukupa laana. Nitakulaani milele we mzee. Uchawi wako ipo siku utaisha. Nakwambia ipo siku utaisha huo uchawi wako. Bibi aliushika ulimi wa Athumani na kisha aliukata bila huruma yoyote. Da, e Mungu wangu.
Huu ni unyama wa aina gani? Aisee. Bibi baada ya kukata ulimi wa Athumani aliwaambia walinzi wake wakamkate mkono Husna, ule mkono ambao ulikuwa na jeraha kubwa sana na tayari umeshaoza kabisa. Walihitaji kukata ule mkono ili waweze kuondoa harufu ambayo ilikuwa kwenye eneo lile. Walinzi kama kawaida wao wanapokea maelekezo tu kutoka kwa bibi na kisha wanatekeleza. Walimsogelea Husna pale na kumkamata mkono wake, na kisha wakawa tayari kabisa kuukata. Lakini sasa kabla hawajashusha panga kukata mkono wa Husna, Athumani alikurupuka huko na kuwavamia wale walinzi wote na kisha akaanza kupambana nao. Bibi baada ya kuona lile swala alisimama kwa hasira sana, akawageuza Husna pamoja na Athumani, wote wakawa watu wadogo sana. Halafu baada ya pale akawaingiza ndani ya chupa na kisha akawaondoa pale na kwenda kuwatupa kwenye moto. Moto ulikuwa ni mkali sana. Halafu bibi akasema, nyinyi ni wapumbavu sana, mnaniletea ujinga. He? Sasa mtaishi huko ndani ya moto, mtaendelea kuungua kila siku. Hamtakula wala hamtakunywa, lakini hamtakufa. Ipo siku mtatamani kufa kwa mateso mtakayoyapata. Basi baada ya hapo bibi alitoka pale na kuendelea na shughuli zake za kichawi. Sasa baada ya tukio hilo ilipita miaka 5. Ajaila akawa mkubwa sasa. Umri wake ulikuwa unakaribia miaka 8. Ajaila alikuwa ameshakuwa kijana mkubwa mwenye nguvu pia. Siku moja usiku, yule bibi ambaye alikuwa anaishi na Ajaila alimuita Ajaila pale, na Ajaila alipofika pale kwa yule bibi aliambiwa apige magoti. Ajaila alipiga magoti. Halafu bibi akampatia Ajaila nguvu za ajabu sana. Baada ya bibi kumbariki na kumpatia Ajaila nguvu zile, bibi akamwambia Ajaila, mjukuu wangu, kwa kuwa una nguvu sana, leo nataka nikueleze ukweli kuhusu wazazi wako na pia kuhusu maisha yako. Mjukuu wangu, kwanza kabisa mimi sio bibi yako wa kweli. Mimi nilikuokota tu. Na ngoja nikuonyeshe sehemu ulipotoka mjukuu wangu. Hebu fumba macho yako. Ajaila alifumba macho yake. Bibi alimgusa kwenye kichwa chake. Ajaila akiwa amefumba macho yake, alianza kuona safari yake ya maisha yote, kila kitu. Ajaila ndani ya hayo maono yake akiwa amefumba macho yake, aliweza kuona mateso makali sana aliyoyapata mama yake ambaye ni Husna. Ajaila alishikwa na hasira sana. Bibi alishangaa sana kumwona Ajaila anawaka moto mwili mzima. Basi baada ya tukio hilo, bibi alitoa mkono wake kwenye kichwa cha Ajaila. Basi bibi baada ya kutoa mkono wake kwenye kichwa cha Ajaila, alirudi nyuma na kusogea mbali kidogo. Hii ni kwa sababu bibi naye alianza kupata hofu. Hakutegemea kabisa kuona Ajaila akiwaka moto mwili mzima. Bibi aliduaa kwa mshangao mkali sana. Halafu bibi akaanza kusema, "Hey, Mungu wangu, huyu mtoto ametoa wapi nguvu kiasi hiki? Hey, nimempa nguvu zangu, lakini hey, hizi nazoziona hapa ni za hatari." Sasa kipindi bibi anajiuliza maswali hayo, Ajaila alikuwa anazidi kuwaka moto mwili mzima. Na baada ya muda kidogo kupita, Ajaila hasira zake ziliisha na akarudi kwenye hali yake ya kawaida kabisa. Basi Ajaila alimuona huyo bibi yuko kwa mbali kidogo. Ajaila akajisogeza karibu ya yule bibi. Halafu akasema. Ajaila akajisogeza karibu na yule bibi, lakini bibi alionekana kumuogopa Ajaila. Bibi akasema, sikiliza, usinisogelee. Hebu kaa huko huko. Usinifuate. Kaa huko. Hii ilikuwa ni ajabu sana kwa Ajaila. Bibi, kuna nini? Mbona unaniogopa? Bibi akaanza kusema kwa nguvu sana, moto, moto, hey, moto jamani. Ajaila akawa anashangaa, bibi, moto uko wapi? Unajua unanichanganya bibi yangu, sikuelewi kabisa. Huu moto uko wapi? Ajaila, moto upo kwenye mwili wako. Mwili wako unawaka moto Ajaila. Bibi, mwili wangu? Hebu acha utani basi bibi. Ajaila alicheka sana. Hii ni kwa sababu alijua kabisa bibi anamtania.
Inawezekana vipi mwili wake ukawaka moto na yeye mwenyewe muhusika haelewi kabisa huo moto uko wapi? Hasikii kuungua wala haoni dalili yoyote ya kwamba mwili wake una moto. Basi Ajaila sasa baada ya kuona bibi amelazimisha sana kusema moto moto moto, aliamua kugeuka sasa na kuanza kujikagua vizuri. Ajaila naye alishangaa sana sasa safari hii baada ya kujiangalia vizuri aliweza kuona ule moto ambao bibi alikuwa anauzungumza. Alishangaa kweli kuona moto unawaka, mwili wake wote unaonekana umejaa moto. Ajaila baada ya pale alianza kukimbia huku na huko. Naye alianza kuogopa sasa. Alikimbia sana huku akiwa anaita msaada kwa bibi yake. Anamwambia bibi alete maji kwa ajili ya kuzima ule moto ambao unawaka kwenye mwili wake. Basi bibi alichukua maji kweli na kwenda kujaribu kuuzima ule moto, lakini moto haukuweza kuzimika kabisa kwenye mwili wa Ajaila. Ajaila aliendelea kukimbia mpaka akafika sehemu ambao kulikuwa kuna mto. Alipofika kwenye mto ule alijirusha na akaingia moja kwa moja mpaka ndani kabisa ya mto ule, akiwa na lengo la kuuzima ule moto. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba hata baada ya kuingia kwenye maji, moto uliendelea kuwaka. Ajaila sasa baada ya pale alianza kuhisi joto kali sana. Na baada ya Ajaila kuona moto umegoma kuzimika, hatimaye aliamua kutoka kwenye ule mto na kuja nje kabisa. Sasa Ajaila akiwa pale nje amesimama, moto uliendelea kuwaka kwenye mwili wake. Lakini ghafla ulitokea upepo mkali sana. Ule upepo ulivuma kwa kasi sana na hatimaye huo ndio ulisababisha moto ule kuzimika. Sasa Ajaila baada ya kufanikisha kuzima ule moto, alitoka pale na kutimua mbio kurudi kule nyumbani kwa bibi yake. Upande sasa wa yule mfalme ambaye alikuwa anajiita Mfalme Gwiro, akiwa katika himaya yake, aliwaita watumishi wake wote na kisha akaanza kuongea nao. Watu wangu, leo ninahitaji kuwaeleza kitu muhimu sana. Leo ni siku ya mazishi ya mama yangu. Mwili wa mama yangu upo hapa zaidi ya miaka 5. Leo nahitaji kuuzika mwili wa mama yangu. Lakini baada ya mazishi ya mama yangu, nitahitaji kufunga ndoa na binti ambaye nilimteka. Hapa akimaanisha Rashlati, ili anitumikie mimi kama mume wake. Atanitumikia mpaka siku ambayo nitakufa. Na hisi hiyo itakuwa ni adhabu kali sana kwake. Hebu mleteni huyo binti hapa mbele yangu haraka sana. Basi vijakazi wa Gwiro waliondoka na kwenda kumchukua Rashlati, na moja kwa moja walimleta pale mbele ya huyu mfalme Gwiro. Sasa bwana mdogo Ajaila, yeye akiwa anakimbia kurudi kule nyumbani kwa bibi yake, alijikuta na kuwa na uwezo wa kupaa angani kama ndege. Ajaila alinyanyuka na kuanza kukimbia angani, lakini akiwa kule angani alikuwa hajui kabisa namna ya kutumia mbawa zake vizuri, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza amejishangaa na uwezo wa kupaa na kuelekea juu. Ajaila akaruka juu zaidi, halafu akatazama chini, akajikuta na uwezo wa kuona viumbe wote walioko ndani ya msitu, hata viumbe ambao walikuwa wanaishi ndani ya miti. Ajaila alipata uwezo wa kuwaona vizuri sana. Basi alijitahidi kuendelea kukimbia huku akiwa angani mpaka alipofika pale nyumbani kwa huyu bibi yake mlezi. Alipofika pale, bibi alifanikiwa kumwona Ajaila na mabawa kama ndege. Bibi alipiga magoti na kisha akainamisha kichwa chake chini. Halafu bibi akasema, "Karibu mfalme wa wafalme. Leo nawashukuru majini wakuu kwa kunirudishia nguvu zangu. Sasa mjukuu wangu, nakutegemea wewe katika kisasi changu." Ajaila akamwambia yule bibi, "Bibi, hebu acha, usipige magoti. Simama bwana tafadhali. Unafanya nini bibi?" "Mjukuu wangu, ni stori ndefu sana. Mimi ni malkia katika himaya ya mfalme Sultani. Mtoto wako mzaa alinifanyia unyama wa hali ya juu sana. Mjukuu wangu, nategemea wewe utanisaidia. Kesho nitakueleza historia yote ilivyokuwa mjukuu wangu." Ajaila alibaki haelewi. "Bibi, unajua unanichanganya sasa. Hizi historia mbona zinakuwa ndefu sana?" Ni kweli mjukuu wangu. Maisha ya kila binadamu yamejawa na historia. Kama wewe ulivyo, una historia yako. Na mimi bibi yako nina historia pia. Kesho nitakueleza historia ilivyo. Kila kitu nitakwambia kesho. Sasa tukirudi kule kwa Mfalme Gwiro, Vijakazi wake walimleta Rashirati pale mbele yake. Gwiro alimchukua Rashirati akaondoka naye. Alikwenda mpaka kwenye mwili wa mama yake. Wakati huo Rashirati alikuwa akijisemea kwenye moyo wake, nisamehe sana malkia wa milki hii, nisamehe. Sikujua kama nitasababisha matatizo makubwa. Gwiro akawaeleza vijakazi wake wafanye maziko. Basi baada ya mazishi yale kumalizika, Gwiro alimgeukia Rashirati, halafu akasema, binti, leo Gwiro anafunga ndoa na wewe. Iwe umetaka au hujataka, lazima uolewe na Gwiro. Rashirati baada ya kusikia hivyo alipiga kelele sana za kukataa lile swala. Lakini ndio hivyo tena. Gwiro akaanza kumwambia Rashirati, tayari nimeshaamua binti, piga kelele unavyoweza, lakini hakuna kinachoweza kubadilika. Wewe nitakuoa mimi, lazima unitumikie ukiwa mke wangu. Umenielewa? Huwezi kupinga hili, tamko langu huwa halipingwi. Binti mzuri kama wewe naanzaje kukuacha? Eti ubaki mateka siku zote? Uliona wapi hiyo? Lazima uwe mke wangu. Basi baada ya saa moja kupita, Gwiro alifanikiwa kufunga ndoa ya lazima na Rashirati. Na baada ya ndoa hiyo, Gwiro alimchukua Rashirati kwa nguvu, moja kwa moja akampeleka chumbani kwake. Na walipofika chumbani sasa, Gwiro hakutaka kupoteza muda. Moja kwa moja alihitaji kumuingilia kimwili. Haya yote alikuwa anayafanya kwa lazima. Rashirati alikuwa hataki kabisa. Basi mambo yote hayo sasa, kwa sababu ilikuwa ni lazima, ikapelekea Gwiro pamoja na Rashirati waanze kupambana. Walipambana sana pale ndani. Lakini wakati huo Rashirati alikuwa anajisemea kwenye moyo wake, huku akiomba dua sana. Baba na mama yangu, popote mlipo, naomba mnisaidie. Napoteza usichana wangu leo, binti yenu. Najua niliwakosea sana, lakini nisaidieni kwanza. Ajaila, uko wapi? Uje unisaidie hapa. Ajaila huko alipokuwepo alisikia kauli ile, kwa sababu na yeye ameshakuwa mwenye uwezo mkubwa sana. Bila kujali yule aliyekuwa anazungumza alikuwa ni nani, Ajaila aliruka hewani na kuanza kutembea. Wakati huo alikuwa anaangalia ni nani anayeomba msaada wangu, yuko wapi? Basi Rashirati baada ya kuomba sana msaada, wakati huo alikuwa anapambana sana na huyu mfalme Gwiro. Hatimaye Rashirati aliishiwa nguvu zake. Gwiro baada ya kuona Rashirati ameishiwa nguvu, alimlaza kwenye kitanda, na hapo Gwiro akawa anajiandaa kwa ajili ya kufanya mambo yake. Lakini Ajaila tayari ameshasikia kilio cha Rashirati, japokuwa hajafahamu vizuri ni nani ambaye anaomba msaada. Kumbuka Ajaila aliambiwa na yule bibi atapewa nguvu kwa ajili ya kusaidia hata watu ambao hawajui. Lazima atoe msaada. Ajaila ameruka hewani, anatafuta. Wapi nimeitwa? Mbona nimesikia kuna mtu anahitaji msaada wangu? Ni nani huyu? Na ana shida gani? Amekutwa na nini? Ajaila yuko hewani anaangalia. Macho ya Ajaila yanaona sana. Yana uwezo wa kuona mpaka kitu ambacho kipo ndani ya mti. Huyu mfalme Gwiro huyu, tutamuona sehemu ya 5 mambo yatakwenda vipi kwa upande wake. Ni kuombe tuishie hapa kwa sehemu hii ya 4. Usikose kuungana nami sehemu ya 5.
Baki na mimi.
Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Athumani Luvuli. Mimi ninayekusimulia jina langu ni Pasco Gwami. Bye bye kwa sasa.